Sana kwa safari ndefu.
Amna, pole kwa kukukawisha muda mrefu.
Usijali.
Ah, mama yako mdogo yuko wapi?
Ah, ameondoka muda si mrefu. Nadhani mmepishana hapo njiani.
Nahisi nitakuwa nimemkwaza sana kwa kuchelewa kwangu.
Hapana, hofu kwako. Ila sisi tunaweza kuendelea kuwepo hapa.
Sawa.
Unaweza kuagiza kinywaji au chakula kama hautojali.
Hapana, niko sawa tu, hata usijali.
Okay. Melissa, kuna jambo muhimu sana leo natamani kuzungumza kwako. Labda tunaweza kupata msaada wa dhati.
Sawa, kuwa huru tu Tashi, unaweza kuzungumza.
Sawa. Lakini nitaomba radhi kama jambo lenyewe litakukwaza kwako, lakini sina jinsi.
Sawa, nakusikiliza.
Melissa, wewe ni mwanamke mzuri sana na una kila sifa ya kuitwa mwanamke wa mtu. Ukweli ni kwamba moyo wangu umetokea kuvutiwa sana na wewe. Tafadhali, nakuomba uniruhusu nikuite mke wangu.
Oh, yeah.
Naomba uwe furaha moyo wangu. Naomba uwe mama watoto wangu.
Hadithi nzuri ya mapenzi nilianzisha mimi na wewe peke yangu.
Tashi.
Nakupenda sana Melissa.
Oh, yeah. Hisia za mapenzi moyoni nimejaza kumbukumbu zako kichwani, dunia hii.
Halo? Wow, basi mimi nakuja sasa hivi. Kwani uko wapi? Basi tukutane Mikocheni.
Vipi tena kijana?
Samahani sana kaka. Ni ugumu tu wa maisha unanifanya na kuwa hivi. Lakini naomba unisamehe sana.
Unawezaje kuwa na ugumu wa maisha wakati mkombozi yupo?
Marafiki zangu, najua mtashangaa sana. Kwa muda mrefu sana nilikuwa nikipoteza pesa nyingi kwenye trade. Kila mwaka ilikuwa ni hasara tu, mpaka pale nilipoanza kupata faida nyingi kwa rafiki yangu Jamson. Ni trader bingwa ambaye ametengeneza software ya AI inayotabiri mwelekeo wa soko la forex. Nilimuomba nijaribu kwa sababu nilihitaji pesa ya haraka. Sasa basi, cha kushangaza nikaanza kupata faida nyingi na nzuri tena kwa mfululizo. Anyway, ngoja nikuonyeshe jinsi ninavyofanya kazi.
Ninafanya trade ya USD kwenda CAD kwa sasa. Kwa kuwa program inaonyesha, ninachagua up ya dola 15. Boom! Faida ya kwanza ni dola 29. Twende tena, mkakati bado ni ule ule, USD kwenda CAD itapungua. Wakati huu nipo na dola 65. Wow! Na hii nyingine imeshinda tena dola 125 kwa dakika chache tu, dola 134 zimeshatoka.
Kwa ajili ya followers wangu, nilimuomba rafiki yangu Jamson ashiriki software yake bure kabisa. Ni rahisi tu. Moja, bonyeza linki iliyopo kwenye description, na mbili, jiunge katika Telegram ya Jamson, na mwisho bonyeza anza na ufuate maelekezo.
Naomba niondoke Tashi. Nadhani tutaonana wakati mwingine. Bye.
Lakini Melissa,
Oh, yeah. Oh, hisia za mapenzi moyoni nimejaza kumbukumbu zako kichwani, dunia hina.
Watu wengi ila sikuoni, zinanitesa kumbukumbu zako machoni, hadithi nzuri.
Bilivu, hivi unakielewa kweli hicho unachokiongea? Acha kuniletea masiala.
Aika, tatizo lako huwa unapenda sana kupaniki pindi unapoambiwa kitu. Mimi nimekuita ili tujadili na tujue njia mbadala ya kuligundua hili kuwa lina ukweli kiasi gani.
Unategemea mimi nifanye nini ikiwa nyinyi ndio mmefanya kila kitu na kunithibitishia amefariki? Mbona sikuelewi Bilivu?
Huo ndio ukweli. Hata mimi sikuamini kama yule ni Trisha ama ni mzimu wa Trisha.
Bilivu, hakikisha usiku wa leo unamleta Abi nyumbani kwangu. Kuna kitu nataka kuongea naye.
Unahisi atakubali?
Fanya vyovyote, hakikisha Abi anakuja nyumbani kwangu usiku wa leo.
Mungu naomba nisamehe kwa yale nilotenda, narudi kwako nipokee. Nimekosa nisamehe.
Samahani mzee. Nilikuwa nina shida kidogo, nahitaji msaada wako.
Ehe, we baba, shida ipi?
Kuna binti fulani nilikuwa namuulizia, anaitwa Trisha. Anakaa mitaa hii lakini nimesahau ni nyumba gani. Kwa hiyo nilikuwa naomba unielekeze kama unapafahamu.
Wewe unapajua anapoishi?
Sasa ningekuwa napafahamu ningekuuliza mjomba. Nimepasahau ndio maana nikakuomba msaada wako. Nielekeze kama unapafahamu basi.
Okay, namjua. Kwa taarifa rasmi inayosadikika, yule dada kashakufa tayari na tumemzika na tushasahau kama tulimzika.
Unasemaje? Bro, hivi unakielewa unachokiongea?
Sasa kwa nini nisikielewe? Nakielewa, ndio maana nikakwambia.
Na unapajua mahali alipozikwa?
Hapana, sipajui. Si nishakujibu tayari wewe baba. Unatafuta nini baba Tolu wewe? Mimi sipajui.
Ona, sikiza.
Nini tena kunisumbua ehe?
Basi nisaidie kumpata rafiki yake anaitwa Jazila. Nadhani yeye atanisaidia kuweza kutatua tatizo langu.
Huyu nikisema nimpeleke kwa Jazila, si atanibia mzigo wangu? Ninavyomjua Jazila anapenda watu kama hawa. Hapana. Hapa ni kusema simjui. We baba wewe, mimi Jazila simjui, yani simjui kabisa. Wewe endelea kumtafuta huko mbele kwa mbele, ila mimi simjui.
Sikia nikwambie kitu bro. Wewe nisaidie mimi kumpata huyo Jazila, alafu nitakupa dau la 20,000 kama asante tu na gharama ya usumbufu. Usijali mzee wangu kuhusu hilo.
Mbaya hiyo, mbaya hiyo. Ji, aha, kicheko na lano. Uh-oh.
Moyo umetandakiza mapenzi kwa wengine, nuru mie naniumiza. Kwani nilifosi kusema unanipenda, ulikuwa unangonga yani usiku wa manane nashindwa lala, kichwani unanijia. Sometimes nafosi tukutane, nichomesha mahindi miguu.
Mbaya singesema ningelijua cha kufanya mie. Amwaya nimejua moyo wangu niliutupa
Vipi mwanangu, uko sawa?
Ya. Usalama upo mama.
Sasa mbona uko hivyo? Kuna kitu kimekuboa kwa utokako?
Hapana mama, kila kitu kipo sawa. Wewe kuwa na amani mama yangu.
Hapana, mimi nakujua vyema mwanangu, sijawahi kukuona hata mara moja ukiwa katika hali hii. Kwa hiyo huwezi kunidanganya mwanangu. Nakujua vyema mwanangu. Niambie, shida nini? Au ni Melissa?
Nahisi tu ni Melissa, atakuwa hanihitaji cause hajaonyesha kiashiria chochote kile. Inaonekana kama hajafurahia kile nilichomwambia.
Kwa nini unahisi hivyo?
Baada ya kumwambia tu alinyanyuka bila kujibu chochote kile, na wala hakujali kile nilichomwambia.
Kama umemwambia basi hesabia umempata mwanangu. Wala usiwe na hofu mwanangu, hivyo vilivyobaki niachie mimi.
Kweli mama, kwa jinsi nilivyomuona nadhani dhahiri atakuwa na mahusiano mengine tayari.
Tashi, nimeshakwambia yule ishampata. Mimi si ni mamako, basi niachie.
Sawa mama.
Hivi hili linawezekanaje? Labda hakuna kitu chochote ambacho uliwahi kukisikia kwenye mahusiano yao kwamba waliwahi kugombana au vipi?
Hapana Uchu. Trisha na Abby walikuwa wakipendana sana, na hii ilitokea baada ya wewe kuondoka na simu zako zikawa hazipatikani. Hivyo mimi sikuwahi kuona tofauti yoyote kati yao.
Huyu jamaa anaishi wapi kwa sasa hivi?
Kwa sasa anaishi Sinza. Alihama huku yeye na Trisha baada ya maisha yao kubadilika, na ndipo huko huko kifo kilipomkutia.
Hii mbona mbaya sana. Pale watakuwa wanaongea mambo gani? Yaani hapa naona kabisa wivu ushaanza kuniingia. Hapa bora tu niondoke nisije kumpiga mtoto wa mtu chupa bure. Hapa naondoka tu, sitaki lawama mimi.
Kaka, sijakupa malipo yako tuliyokubaliana. Njoo chukue tafadhali. Hii hapa mzee.
Usijali, sisi wote binadamu, kwa hiyo usijali kabisa, ndio hofu.
He, binadamu unaleta mtu kwangu na hela halafu unajiita binadamu? Vijana wa mtaa wetu mtakuja kuuponza kwa tamaa hivyo hivyo.
Wewe mtamalizana na wewe baadaye, na sasa hivi acha tu nikuache, na utajua kwamba mimi 45 au 32 sichekelei maovu. Kaka, yani hapa freshi, yani freshi na pole sana, ila kaka ogopa matapeli agugu gaga.
Sawa sawa, asante sana ndugu yangu.
Kwenda huko unatamana macho yako kata za magari.
Basi naomba unielekeze ilipo kaburi la Trisha.
Sawa, twende.
Kumbe ulikuwa na ratiba ya kutoka?
Ya, kuna mahala naelekea mara moja.
Sawa, ila nina ujumbe wako hapa.
Ujumbe kutoka kwa nani?
Kutoka kwa Haika.
Oh. Ujumbe unasemaje?
Alisema anaomba kuonana na wewe. Yaani mimi na wewe tuongozane kuelekea kwake. Ana mazungumzo muhimu sana.
Mwambie sina muda. Kwa ufupi niko busy.
Sasa nahitaji muda wa kulifuatilia hili swala.
Kulifuatilia vipi?
Inabidi nifuatilie ili nijue chanzo cha kifo cha Trisha ni nini, kama umesema hakuwa anaumwa na kitu chochote.
Sasa utawezaje kufuatilia? Kwa nini ni askari?
Ndio.
Trish.
Hisia za mapenzi moyoni nimejaza kumbukumbu zako kichwani. Dunia ina watu wengi, ila sikuoni, zinanitesa kumbu.
Marafiki nawakumbusha, Jamison anatoa software hii ya Forex bure kabisa na tena kwa muda mchache tu. Na kama unataka kupata pesa kwa kupitia trade, nenda kwenye description au linki niliyoipini kwenye comment, kisha fuata maelekezo ya Jamison.